Unaona, unafanya kibri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima ndugu zangu tujifikirie sana. Naam, iqra al-hashia.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. قال الحاشي رحمه الله تعالى: أي من الأرض مبدأكم، فإن أباكم آدم مخلوق من تراب من أديم الأرض، وفي الأرض نعيدكم، أي إذا متم تصيرون إليها فتدفنون بها، ومن الأرض نخرجكم يوم البعث والحساب، تارة أي مرة أخرى، كقوله: فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم أخذ قبضة من تراب الأرض فألقاها في القبر فقال: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Naam, anasema ay min al-ardi mabda'ukum, aliposema minha khalaqnakum, ay min al-ardi mabda'ukum, chanzo chenu ni kutoka ardhini, yani mchanga. Mabda'ukum, chanzo chenu ni imeanzia kutoka asili yenu ni mchanga, ardhi, udongo, kwa sababu Adam alayhi salam ndio baba yetu, kaumbwa na udongo. Fa inna abakum Adam, hakika baba yenu Adam makhluqun min turab, ameumbwa kwa udongo, kwa mchanga, udongo, min adimil ardh, udongo wa ardhini. Wa fil ardi nu'idukum, na katika ardhi tutawarudisheni, yani ay idha muttum, ay idha mittum tasiruna ilaiha, maana yake mkifa mtarudishwa katika ardhi, mtazikwa. Ay fatudfanuna biha, mtazikwa katika ardhi. Wa min al-ardi nukhrijukum, na katika ardhi tutawatoeni. Yauma al-ba'thi wal hisab, siku ya kufufuliwa na kuhesabiwa. Taratan ay maratan ukhra, mara nyingine. Aliposema wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwa maana kwa mara nyingine. Asema ka kauli taala, na hiyo ni kama Allah alivyosema katika Qur'ani vile vile, fiha tahyauna, yani katika hiyo ardhi, kutoka katika hiyo ardhi, fiha maana katika hiyo ardhi, wana kutoka katika hiyo ardhi, tahyauna, mmekuwa hai, yani uhai wa baba yenu Adam wa kwanza aliumbwa na udongo. Wa fiha tamutun, na kisha mtakufa, mtazikwa katika hiyo ardhi. Wa minha tukhrajun, na mtatolewa katika hiyo ardhi tena, yani siku ya kufufuliwa, siku ya malipo. Wa fil hadith, na katika hadithi imekuja annahu sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema akhadha qabdatan min turab, kwamba Allah alichukua fungu la udongo. Akhadha qabdatan min turab, naam, afwan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fil hadith, na katika hadithi annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akhadha qabdatan min turab, alichukua fungu la mchanga, faalqaha fil qabr, kisha akalirusha katika kaburi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua fungu la udongo au mchanga kisha akalirusha katika ardhi, katika kaburi, kwa maana alivyokuwa anazika. Faqala, kisha akasema minha khalaqnakum, kutoka katika hiyo ardhi tumeumbeni, kutoka katika udongo tumeumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani yake tunawarudisha ndani ya ardhi, ndani ya udongo. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka katika hiyo ardhi tutawafufueni mara nyingine. Qala Suyuti rahimahullah, akhraj at-Tusi wad-Dailami fi Musnad al-Firdausi min tariq ibn Hudbah an Anas marfu'an, wa fi amal ibn Battah min tariq Ata an Ibn Abbas duna dhikri as-sanad, wa dhakara Ibn Kathir duna dhikri al-masdar wal-isnad. Mradi ni hadithi inayoegemezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anazika alichukua fungu la Mchanga akarusha kaburini, kisha akasoma aya hiyo. Na Imam As-Suyuti amesema akhraja Tusi wa Dailami katika Musnad al-Firdaus, na Ibn Kathir ameitaja bila kutaja masdar na isnad. Wallahu a'lam bisihhatihi, Allah anajua usahihi wa hii isnad. Naam. Adhana kwanza. Naam, adhin. Naam. Iqra. Wa qawluhu ta'ala. Iqra.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. قال رحمه الله تعالى: وقوله تعالى: والله أنبتكم من الأرض نباتا. قال الحاشي رحمه الله تعالى: أراد تعالى مبدأ خلق آدم من الأرض والناس ولده، ونباتا اسم وضع موضع المصدر، أي إنبات.
Wa qawluhu wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Na Allah subhanahu wa ta'ala ambatakum min al-ard, ay akhrajakum min al-ard, ametoeni kutoka katika ardhi, yani amekuumbeni kutokana na ardhi, yani kutokana na udongo. Ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha, kisha atakurudisheni katika hiyo ardhi, maana mkifa mtazikwa. Wa yukhrijukum ikhraja, kisha atawatoeni, kwa maana mtafufuliwa. Hashia namba 1, arada taala mabda khalqi adama min al-ard, anasema alikusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mabda khalqi adam min al-ard, kwamba mwanzo wa kuumbwa Adam aliumbwa na ardhi, ameumbwa kutokana na udongo ambaye ni Adam alayhi salam. Wannasu waladuhu, na watu wote ni watoto wake Adam alayhi salam. Wanabatan ismun, na nabat ni ismu, wudia mawdia almasdar, imewekwa sehemu ya masdar, ay imbatan. Naam. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Ithnain, hashia.
نعم. قال رحمه الله تعالى: أي يعيدكم في الأرض إذا متم ويخرجكم منها بعد البعث أحياء إخراجا يعيدكم يوم القيامة كما بدأكم أول مرة.
Naam, ay yu'idukum fil ard, atarudishieni katika ardhi, idha mittum, kifa, kwa maana tukifa hakuna namna, lazima turudi katika ardhi, hakuna namna. Hata uweko useme uziku uziku, wewe utarudi tu kwenye ardhi, hakuna namna. Naam. Idha mittum, takapokufa, yukhrijukum minha ba'da al-ba'thi ahya'an, na atatoeni kutoka katika hiyo ardhi baada ya kufufuliwa, ahya'an, mkiwa hai. Yani sio mnafufuliwa maiti, mnafufuliwa mkiwa hai. Ikhrajan ay yu'idukum yawm al-qiyamah kama bada'akum awwala marra. Yani hii ikhraja inatilia msisitizo kwamba atawarudisheni siku ya Kiyama, kama badaakum awwala marra, kama alivyoanza kuwaumba mara ya mwanzo kabisa, alivyowaumba mara ya mwanzo iliwezekana, basi na hili la kufufuliwa linawezekana, si kama wanavyodai kwamba haiwezekani kufufuliwa. Naam. Wa ba'da al-ba'thi muhasabuna wa majziyuna bi'amalihim, na baada ya kufufuliwa muhasabun, watu watahesabiwa. Muhasabun, watahesabiwa na kulipwa, yani kufuatiliwa matendo yao waliofanya. Wa majziyuna bi'amalihim, na watalipwa kutokana na matendo yao waliyotenda. Naam. Hashia rakam 3.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. قال الحاشي رحمه الله تعالى: أي على الأعمال حسنها وسيئها، والإيمان بالحساب والمجازى على الأعمال من الإيمان باليوم الآخر أيضا.
Muhasabuna ay ala al-a'mal, watahesabiwa, watafuatiliwa ili kulipwa matendo ala al-a'mal, kutokana na matendo yao, hasaniha wa sayyiha, matendo mema watalipwa mema, mabaya watalipwa mabaya. Walimanu bilhisabi, na kuamini kuhesabiwa na kulipwa. Walmujazati ala al-a'mal, na kulipwa kutokana na matendo. Min al-imani bil yawmil akhir aidha, ni katika kuamini siku ya mwisho pia. Wamajziyuna bi'amalihim, na ni wenye kulipwa kutokana na matendo yao, ai daqiqiha wa jaliliha, saghiriha wa kabiriha, sawa sawa matendo yao daqiqiha, yawe ni madogo. Ad-daqiq ni kitu kidogo sana, shay'un daqiqun ni kitu kidogo sana. Saghir ni kidogo lakini kikubwa kubwa kidogo, daqiq cha ndani kidogo sana. Daqiqiha wa jaliliha, na makubwa, matendo yao madogo au makubwa, jalil makubwa. Saghiriha wa kabiriha, madogo. Jalil maana yake ni kubwa sana, kubwa sana. Kabir ni kubwa lakini si sana, halifikii jalil kwa ukubwa. Kwa hiyo saghir, ndio maana akasema saghiriha wa kabiriha, liwe dogo au kubwa, yani udogo wa kawaida na ukubwa wa kawaida. Dakiki ule udogo sana, jalili ule ukubwa zaidi wa juu kabisa. Umeelewa tofauti ya jalili na kabir?